Toka nje.
Nini?
Nimesema toka nje.
Jamani, mbona mnanipigia kelele? Kwani hamwezi kuongea kwa sauti ya chini? Sina kuuliza wewe, kwani hamwezi kuongea kwa sauti ya chini?
Aha. Samani.
EKI.
Tulia basi na wewe, acha kunipelekesha.
Sikuelewi ujue. Unaongea na mimi au kuna mtu mwingine hapa ndani? Ni nini kinaendelea? Mbona hivyo?
Nini hicho? Ha. Yaani wewe mimi nilime mahindi kwa shida, alafu wewe uje uchukue kwa bei ndogo unayotaka wewe. Eh? Ah bwana, mimi nishakwambia bwana kwamba mimi biashara na wewe mimi siwezi. Yaani tabia kuja kuchukua mahindi kwa bei ndogo au kwa sababu wewe unajua soko lilipo. Eh? Nishakwambia toka mwanzo. Wewe basi kama vipi bora utafute kibonde mwingine. Mimi bwana soko langu utajitafutia mwenyewe.
Bela kamwene.
Kamwene unoga.
Nendi mnofu kabisa. Muli kenye kuti kila mtu va makelele na munu ipo kumidauli. Kuna kiki cheki kuendelea.
Kuna bwana de huyu ndio nampufi huyu. Yaani mwene mwe isa asa ndangu nene na masebele kwa bei ndogo ida gumwene. Sisi huyu si mpufi huyu.
Ila veve kenga kulonja unyakutigila amasebele go veve kobole sambi uguse use sikunzelewa. Sukumulika kabisa. Lave nano cheki tokela salaisa.
Ino veve ukalulonga velo. Ngolo dodo lukuza kumutu. Ino veve tiendelee kwanza ulava nene chemiga. Ehe. Na hivi ndauli kushule kwa mwamukitakila na makaratasi kwa mkwendelea ndauli.
Uko mambo gaso unofu kabisa.
Ukwimba unofu.
Ndikwimba unofu kabisa.
Kangala kukwimba mwana. Ilisa likanga fuili.
Nangala kuimba ulawosa.
Aya.
Jana si nilikuja mchana hapa nikakuletea ugali wewe au?
Baada hapo nini kilitokea?
Kilitokea kwa maana ipi? Si nilikuacha unakula ugali hapa, mimi nikatoka nikaenda uani, na baada ya hapo nikaa nimepigiwa simu nyumbani wanahitaji kidude cha kujazia umeme. Mimi nikaondoka.
Kwa hiyo hakuna kitu mimi nilikwambia?
Unanichanganya ujue.
Bora hata wewe nakuchanganya. Yaani wewe hujachanganyikiwa kabisa bado. Mimi hapa nilipo hata sielewi maisha yangu yanaendaje yani.
Kwa maana ipi?
Naomba nikwambie kitu. Naomba niache mwenyewe niweze kupangilia vizuri mifumo ya ubongo wangu. Mimi nikiwa sawa nitakutafuta tuongee vizuri.
Lakini mimi natakiwa kuwa pati ya kufanya wewe uwe sawa. Muda ambao hauko sawa kama huu, na sio kukuacha upambane mwenyewe.
Naelewa mamangu. Lakini kwa leo basi naomba jitahidi hata kuwa mpuuzi mmoja hivi afu nielewe zako. Wewe nenda nyumbani, sijui utaenda kwa shoga yako gani, sijui nenda kakae huko utulie, relax kabisa yani. Jifanye kama hujui jambo lolote lile ambalo limenitokea mimi hapa. Mimi nikiwa sawa nitakucheki. Please. Naomba kusiwe kuna swali lingine tena.
Usisahau, kama kuna mtu atajua kuhusu mimi, kuna jambo litamkuta. Jambo ni jepesi sana. Funga mdomo, kila kitu kitaenda sawa.
Oa kaka kwema?
Kwema tu.
Sijawahi kukuona kabisa mitaa hii. Huu mguu unaashiria wema kweli?
Mimi nilikuwa nakatiza maeneo haya nikakumbuka kwamba na machali zangu wanaishi hapa. Ndio maana nikaona nije niwasalimie.
Kama ni hivyo, kusalimiana ni jambo la heri sana. Na pia nashukuru sana bwana kwa kuweza kumsaidia ndugu yangu kuweza kupata kazi. Maana si unajua tena jinsi maisha yalivyokuwa magumu na jinsi ilivyo ngumu sana kupata mchongo kwa wakati huu.
Hata usijali, sisi ni familia. Lazima nilibebe lililo lenu kama langu tu.
Ila watu walio wengi hawapo hivyo kabisa kaka. Yaani unakuta watu wa karibu yetu kabisa hawapendi kabisa kutuona sisi tukipiga hatua kimaisha.
Sasa hayo ni mambo ya kishamba. Mimi mara nyingi watu wanaofanya hivyo huwa naona wana akili finyu. Kwa sababu riziki ya mtu ipo kwa mtu. Kama huwezi kumsaidia usiwe kizingiti katika njia zake.
Ila kweli kaka. Jamani, nimemwacha ndani hapo. Mimi naelekea shuleni hivi. Kipindi kinaanza sio mida.
Au sio msomi?
Kuna namna.
Komaa mzee, hauwezi kujua tobo lako liko wapi. Ni mwendo wa kubeti mpaka kieleweke. Ngoja basi mimi nimuone mwamba bana.
Poa poa kaka, haina noma.
Mzee, karibu. Vipi, mbona huku na mida ya kuwa jobu kabisa hii?
Jana na leo sijaingia mishe. Kuna mambo naweka sawa kwanza.
Ujue jana hata tulipokutana kule, kuna namna ulikuwa unaonekana kabisa kuna mambo yanakupeleka mbio. Una shida gani?
Ni mambo tu hapa na pale ya kifamilia. Ila na mudu hata usiwaze.
Odi. Odi. Karibu.
Kwa hiyo na wewe umemkubalia afanye hivyo?
Ndio, kuliko wanashinda nyumbani pale. Mimi namlisha kama mwanamke wangu. Si bora aende akajifunze mawili matatu.
Na anakuwa analipia au alipii kufundishwa?
Anakuwa alipwi. Yaani kazi yake yeye anaanza kama msaidizi. Ndio siku zinavyozidi kwenda wakiona yuko sawa, ndio wataanza kumpa chochote kitu.
Ataweza kuvumilia sasa? Maana sisi vijana tunajijua wenyewe kwa tamaa ujue.
Sasa hilo ni la kwake. Kama atashindwa kujipambania, mimi nampigia simu bibi yake ndio arudi kwao.
Au sio?
Ndio. Sasa mimi siwezi kubeba mtu ambaye hajiwezi. Maisha yangu yenyewe bado haya. Siwezi kubeba mtu mwingine mimi.
Hivi kwani bosi wenu ni nani hasa?
Utamjua tu muda ukifika. Wewe kwa sasa focus na kufanya kazi, sisi wajumbe tuweze kuripoti vyema.
Unataka kuniambia kwamba nikizingua mtanichomea?
Hapana. Ila mara nyingi kitu kibaya huwa kinajionyesha chenyewe, sio mpaka sisi tukuchome.
Sema na hamu ya kufanya kazi. Hivi kigumu hasa kujifunza ni kipi?
Customer care.
Kivipi?
Yaani kumfanya mtu afurahi ili hali wewe una huzuni ndani mwako.
Sasa hapo ugumu uko wapi? Mbona kama hizi tu.
Ngoma si utaicheza? Kwa nini tuweze kulijadili saa hizi mzee?
Eti
Unasemaje?
Umenisikia vizuri. Mimi ni mke mwenzio.
Inaonyesha unapenda sana shari.
Sidhani kama mpenda shari angekuwa na jeuri kutoka kwa alikotoka na kuwa na wewe hapa.
Nilianza kulihisi hili muda kidogo. Hawa viumbe hawawezi kujibeba vyema kabisa.
Lakini hilo sio lililoleta hapa.
Ehe, funguka.
Kuna mwenzetu mwingine katuvamia. Huyo ndo sababu ya mimi kuwa hapa kwako.
Sasa hapo mimi nahusika vipi?
Wewe ni mke mkubwa. Kwa hiyo nataka tu kujua kama una taarifa kumhusu.
Kwa hiyo kipengele chake kikubwa ni kipi sasa?
Tumfundishe kuedit. Hiyo ndio pati ambayo inakera zaidi.
Sasa mpaka hivi aanze kuachiwa kazi, sitachukua muda mrefu sana.
Lakini akiiva atatufanya tu tunapata muda mwingi wa kupumzika mzee.
Sawa, wacha tungoje aje tuone ule wake ukoje.
Unaonekana una akili sana mdogo wangu, lakini kuna jambo umelikosea sana. Unajua mwanaume ni kiumbe ambaye yeye huwa anajua anataka nini. Kwa hiyo huwezi kumlazimisha kufanya maamuzi. Kama kwenye akili yake amejiwekea kwamba wewe ndio utakaye kuoa, basi utaolewa tu. Lakini kama haupo kwenye mpango wake, tukubaliane kwamba mtatumiana na mkichokana mtaachana.
Kwa hiyo wazo lako ni lipi kuhusu huyo mwingine? Tunamfanyaje?
Nadhani ungeniuliza mpango wangu ni upi kuhusu wewe kunivamia. Hilo lingependeza zaidi.
Kukuvamia kivipi tena?
Sina uhakika sana kama nilikuwa mwenyewe, ila umenikuta pale. Kwa hiyo kitaalamu hakuna utofauti kati yako wewe na huyo unayesema katuvamia. Kwa kuwa huyo uliyemwona pale ndani kaishajua kuwa kuna wewe, basi subiria aje akuonyeshe heshima yake kwa kuja kuongea na wewe kama ambavyo wewe umekuja kuniheshimu mimi. Jini? Hebu chonga naye vizuri. Maana nasikiaga yeye anatoaga utajiri. Unaweza kukuta kuna posho tukaneemeka bwana.
Kwa hiyo dada Jini, nasikia huwa mnatoa utajiri. Ni kweli au maneno ya kusadikika?
Wewe unaamini nini?
Ah, mimi kwa sasa siamini chochote. Nasubiri jibu lako ndo nilipe mwongozo.
Nadhani ungebaki na huo uelewa ulionao kwa sasa.
Na vipi kuhusu masuala ya msosi na nini? Maana sijawahi kuona ukila hapa ndani. Au ndo mida ya chakula huwa unarudi ujinini kule?
Kwani unanichukuliaje?
Ah, wewe umesema unataka kuwa mpenzi wangu na unakuwa mbabe. Unadhani mimi nitakupenda ukiwa hivyo?
Huwezi kuja hapa nyumbani kwangu ukaniambia eti kwamba unamdeti mpenzi wangu alafu ukasema kwamba hiyo ni heshima. Ni kwamba umejiona unanimudu sana au?
Sina maana hiyo.
Maana yako ilikuwa ni ipi hasa?
Sikuwa na fikra kugombana na wewe hata robo. Ila tamaa yangu ni kuona sisi tunajuana na tunafanyaje kukilinda tunachokipenda.
Ni nani amekudanganya kwamba mua wa kushia una utamu? Ndugu, unaijua raha ya kucheza mziki ukiwa chumbani kwako? Unaucheza kwa step unayojisikia bila kujali ni nani ataongea nini. Nje ya hapo unakuwa unatafuta vita.
Labda kuna jambo unashindwa kunielewa dada Jini. Mapenzi ni hisia na sio ubabe. Sasa wewe muda wote unavyonitisha tisha, unadhani hizo hisia za kufanya mambo yakawa mambo yakatokea mambo mimi nitazitoa wapi? Eh? Kwa hiyo kama kweli unanitaka mimi, lazima tukubaliane na mimi nikubali kwa hiari yangu. Mimi sio mtoto wa kike kusema utanibaka bwana. Lazima niruhusu gia zipanguke.
Ndio akili zako zinavyokutuma.
Au unataka kusemaje?
Sawa, nimekuelewa, ila nahitaji kuonana na wewe, nizungumze na wewe live, sio kwenye simu kama hivi. Wapi? Mimi niko hapa nyumbani. Hapana, sina ratiba yoyote ya kutoka leo. Saa ngapi? Haya, sawa, nakusubiri baba. Mimi niko poa, za wewe? We, kweli? Sawa, nakukuta wapi? Haya, poa.
Mimi na haraka kidogo ila nimeipata ile hela uliyoiomba.
Asante.